Naam, nikukaribishe ndugu msikilizaji katika mwendelezo. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Basi tusonge katika mwendelezo huu wa Utamu wa Muuza Genge.
Diana akavuta pumzi ndefu kisha akamweleza, hakuna mtu wa muhimu. Lakini macho yake yalikuwa yanaonyesha wazi kuwa kulikuwa kuna jambo kubwa lisilo la kawaida ambalo lilikuwa linafichwa. Kwa maana Rashidi alielezwa maneno mazito ambayo yalimchanganya.
Basi baada ya muda kupita, wakaamua kuondoka. Waliamua kuondoka kwenye ule mgahawa. Rashidi alikuwa kimya sana. Diana alikuwa anaendesha gari lake taratibu, huku muziki wa polepole ukiendelea kupiga ndani ya ile gari. Lakini ilikuwa tofauti na mwanzo. Sasa mazingira yalikuwa mazito. Kichwani mwa Rashidi alikuwa bado anamfikiria yule mwanaume aliyekuja pale mezani, namna alivyomtazama, namna Diana alivyobadilika ghafla, na ile sentensi ya mwisho, tutaongea baadaye, tutaongea baadaye Diana. Kulikuwa na kitu ndani yake ambacho kilimwambia kuwa mambo hayakuwa kawaida. Diana alivunja ukimya. Rashidi, mbona umenyamaza hivyo? Ah, hakuna, hapana. Kuna kitu kinakusumbua Rashidi. Rashidi akamtazama kwa pembeni. Hivi yule mwanaume ni nani? Diana alikaza usukani kidogo. Ile ni biashara tu. Biashara gani? Biashara gani inayofanya mtu aniangalie mimi vibaya namna ile? Hapo hakukuwa na jibu. Diana hakupata jibu la haraka. Baada ya sekunde kadhaa, Diana akavuta pumzi ndefu. Ni mtu ambaye hataki kuniona nikiwa na mwanaume mwingine. Rashidi alikunja uso. Ni mume wako? Diana hakujibu mara moja, na ukimya wake ulikuwa tayari jibu tosha kwa Rashidi. Rashidi akacheka kidogo, tena kwa mshangao. Kumbe na wewe umeolewa? Tatizo hili ni tatizo. Yaani nyie wanawake wa watu nyinyi ndiyo mnaonitafutia mimi matatizo. Diana akamtazama kwa macho ya kina. Rashidi, tizama, bado upo na mimi hapa. Kauli ile ilimfanya Rashidi anyamaze, kwa sababu ilikuwa kweli. Licha ya kujua hatari zote, bado alikuwa anaendelea naye, na ndani yake kulikuwa na kitu ambacho alikuwa anakipenda sana, maisha ya siri. Basi walifika apartment ya Diana muda mfupi baadaye. Mvua ndogo ilikuwa inaanza kunyesha nje, huku taa za jiji zikimulika kupitia dirishani. Rashidi alisimama karibu na dirisha akizitazama zile taa, jinsi magari yalivyokuwa yanapita chini. Diana akamsogelea nyuma. Unaogopa? Rashidi akageuka. Hapana, siogopi. Basi acha mawazo mengi. Akamshika mkono na kumvuta kwake, kisha akampeleka moja kwa moja mpaka kwenye sofa. Walitulia wakazungumza kuhusu maisha yao, na kwa mara ya kwanza Diana akazidi kufunguka zaidi. Niliolewa nikiwa mdogo sana, na sasa tunaishi kama watu wawili waliokata tamaa. Rashidi alikuwa anamsikiliza kwa makini mno. Kwa nini usimwache? Maisha sio rahisi hivi Rashidi. Kulikuwa na huzuni ndani ya sauti ya Diana, na hiyo huzuni ilimfanya Rashidi amuone tofauti na wanawake wengine ambao aliwahi kuwa nao. Mama Asha alikuwa na tamaa. Wasichana wa chuoni walikuwa wanatafuta starehe, lakini Diana alionekana mpweke kweli, na huo upweke ulimvuta Rashidi zaidi karibu naye. Basi wakati huo huo, mtaa kwa Buda ulikuwa umeanza kujaa maneno mengi kuhusu Rashidi. Wanawake wa mtaani walikuwa wanamsema mno. Vijana walikuwa wanatamani maisha yake, na baadhi ya wanaume walikuwa wanaanza kumchukia. Kwenye kijiwe cha kahawa karibu na genge la Rashidi, wanaume wawili walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini. Huyo kijana huyo, Rashidi anazidi jamani nye. Siku hizi hata wake za watu hawana amani. Mume wa Mama Asha akijua kutatokea vita nakwambia. Wote wakacheka kwa dharau, lakini nyuma yao kulikuwa na mtu aliyekuwa anasikiliza kimya kimya. Ilikuwa ni Neema. Alikuwa amesimama pembeni akiwa ameshika daftari lake la chuoni. Kila alichokuwa anakisikia kilikuwa kinamuumiza moyoni mwake vibaya mno. Kwa siku nyingi alikuwa anajaribu kumtoa Rashidi moyoni mwake, lakini ilikuwa ni sawasawa na mbili kuandika kwenye maji kisha kuichungulia. Ilikuwa ni ngumu mno kwake. Yaani alishindwa kabisa. Na kila aliposikia habari mpya za Rashidi ndivyo maumivu yalivyokuwa yanazidi kuongezeka. Rafiki yake Linda akamshika mkono. Neema, nilikwambia rafiki yangu. Nilikwambia. Nilikuwa nakwambia mara kwa mara. Huyo jamaa sio wa kumwamini. Basi Neema macho yake yakaanza kujaa machozi. Sikiliza Linda, nilimpenda. Nilimpenda kweli. Linda akatikisa kichwa. Tatizo lako uliamini unaweza kumbadilisha. Neema hakujibu, kwa sababu hata yeye mwenyewe alianza kuona ukweli huo. Basi siku iliyofuata Rashidi alipofika pale gengeni kwake, hali ilikuwa tofauti kidogo. Baadhi ya wanaume walikuwa wanamtazama vibaya, hata salamu hazikuwa kama kawaida. Beka alimkaribia kwa wasiwasi. Mzee baba, kuna watu walikuja hapa jana. Watu gani hao? Walikuwa wanakuulizia hapa. Basi moyo wa Rashidi ukapiga kwa kasi ya ajabu. Walikuwa kina nani? Mimi hata sijui rafiki yangu, ila walionekana wabaya, sio watu wazuri kwako. Mapigo ya moyo ya Rashidi yakaanza kwenda kasi isiyo ya kawaida. Kichwani mwake mara moja akaanza kuwaza, je, ni mume wa Mama Asha au wa Diana? Au kuna mwanamke mwingine alikuwa amemletea matatizo? Lakini kabla hajapata jibu, simu yake iliita. Ilikuwa Mama Asha. Hello, leo sije nyumbani kwangu. Nisije nyumbani kwako? Ndiyo. Kwa nini? Kwa nini nisije? Mume wangu ana hasira sana. Rashidi akaanza kukaza uso. Ana hasira? Kaona nini kwani? Hakuna ushahidi, lakini ana mashaka makubwa. Haniamini. Basi kaa naye. Mama Asha akanyamaza kidogo, kisha akasema kwa sauti ya chini, lakini Rashidi, nimekumisi mwenzio. Rashidi akatikisa kichwa huku akitabasamu kidogo. Mama Asha ilikuwa ni shida, kwa sababu hata kwenye hatari bado alikuwa anamvuta mwenzake.
Jioni ile Rashidi aliamua kwenda baa moja ya Uswahilini ili kuweza kupunguza mawazo. Muziki ulikuwa mkubwa, watu walikuwa wanacheza, harufu ya pombe na nyama choma zilikuwa zinaendelea na zilijaa hewani. Kibo alikuwa tayari ameshakaa pale akiendelea kunywa zake soda. Naona leo mzee umeamua kupumzika, nimechoka na mawazo. Kibo akamwangalia kwa makini. Wewe unaanza kuonekana kama mtu aliye na mashaka mashaka, unafuatiliwa sana ujue Rashidi. Rashidi alicheka kwa dharau. Unaogopa sana? Hapana, ila najua jinsi wanaume walivyo. Kibo akasogea kwa karibu. Ukimgusa mwanamke wa mwanaume mwingine, siku zote ujue kuna gharama yake. Rashidi hakujibu kwa sababu ndani yake alianza kuhisi kuna ukweli juu ya jambo lile. Lakini kabla hajafikiria zaidi, mwanamke mmoja alisimama karibu naye. Alikuwa msichana wa chuo aliyekuwa akipita mara nyingi pale gengeni. Aliitwa Sandra. Mambo Rashi. Ah, Sandra, karibu bwana. Sandra alikuwa mrembo sana. Alikuwa na tabia ya kujiamini na kuongea bila aibu. Alimwangalia Rashidi kisha akatabasamu. Kumbe huko ndo unapopatikana eh? Ukipotea kule upo huku, si ndio? Wanafunzi wa kike wanakulalamikia sana chuoni. Kibo akacheka kwa nguvu. Da, huyu jamaa huyu ni maarufu kuliko wasanii katika mtaa wetu, ni hatari. Basi Sandra akavuta kiti akakaa karibu kabisa na Rashidi. Leo nikimbie nakwambia kabisa. Mazungumzo yao yakaanza, na kama kawaida Rashidi akaanza kusahau matatizo yake. Usiku ulivyozidi kwenda, Sandra alionekana kuvutiwa zaidi na Rashidi. Walikuwa wanacheka, wakitaniana, na kila dakika ukaribu wao uliongezeka. Kibo alikuwa pembeni, aliwatizama tu, kisha akatikisa kichwa. Huyu jamaa huyu, ah, jamani Rashidi, ah, Rashidi abadiliki tena, abadiliki kabisa, alikuwa anajisemea kimoyomoyo. Basi baadaye Sandra alimnong'oneza Rashidi, nataka kukuonyesha sehemu nzuri. Wapi? Ukinifuata utaona. Rashidi alitabasamu. Basi walitoka nje ya baa. Barabara ilikuwa na upepo mwanana wa usiku. Sandra alikuwa anatembea karibu sana na Rashidi kiasi kwamba harufu ya perfume yake ilikuwa inamchanganya. Lakini walipofika kwenye kona moja ya giza, ghafla watu wawili wakatokea mbele yao. Rashidi akasimama. Wanaume wale walikuwa wakubwa kimwili, na mmoja wao akasema kwa sauti nzito, wewe ndio Rashidi? Moyo wa Rashidi ukadunda kwa spidi isiyo ya kawaida. Ndiyo. Kabla hajamaliza, ngumi nzito ikatua usoni mwake. Ashi, ai! Alianguka chini huku akilalama. Tena alianguka kwa nguvu huku Sandra akipiga kelele, msimuue, msimuue jamani. Wanaume wale wakaanza kumpiga Rashidi. Walimpiga mateke, mangumi. Unajifanya kula wake za watu, si ndio? Leo sasa tutakufundisha. Rashidi alikuwa anajaribu kujikinga huku damu ikianza kutoka puani. Kichwa chake kilikuwa kinazunguka zunguka. Hakujua wale watu walikuwa wametumwa na nani, lakini kila teke lilikuwa kama linamkumbusha maisha aliyokuwa anaishi. Sandra aliendelea kupiga kelele.
Watu wakaanza kukusanyika, na baada ya muda wanaume wale wakakimbia. Rashidi alibaki akiwa chini, akihema kwa nguvu na kwa maumivu makali. Kibo alipofika alishtuka. Aise, Rashidi rafiki yangu. Wakamuinua. Alikuwa anaumwa sana. Wakamuinua pale chini huku akihema kwa maumivu. Uso wake ulikuwa umevimba. Shati lake lilikuwa limechanika. Sandra alikuwa analia tu kwa hofu. Kwani hawa watu ni kina nani? Lakini Rashidi hakujibu jambo, kwa sababu ndani yake tayari alianza kuelewa yale yote yalikuwa yanasababishwa na nini. Basi usiku ule Rashidi hakurudi nyumbani kwake moja kwa moja. Kibo na Sandra walimpeleka kwenye zahanati ndogo ya karibu baada ya kuona damu ilikuwa bado inamtoka puani. Uso wake ulikuwa umevimba upande mmoja. Shati lake lilikuwa limejaa vumbi na macho yake yalikuwa mekundu kwa hasira na maumivu. Daktari wa zahanati alimwangalia huku akitikisa kichwa. Umegombana na nani? Shida ilikuwa nini? Kibo akajibu kwa haraka, majambazi wamenivamia. Lakini daktari alionekana kuwa na wasiwasi. Hawa si majambazi, hizi ni ngumi za hasira hizi. Rashidi alikaa kimya, kwa sababu hata yeye mwenyewe alijua aliyepigwa hakupigwa kwa ajili ya pesa, alipigwa kwa sababu ya wanawake. Baada ya kutibiwa wakatoka nje. Mvua ilikuwa ndogo, ilikuwa inaendelea, maana ilikuwa inanyesha nyesha mara kwa mara, huku taa za barabarani zikimulika maji yaliyokuwa yakitiririka pembeni mwa mifereji. Sandra alikuwa bado na hofu. Pole sana Rashidi, pole jamani. Rashidi akajitahidi sana kutabasamu. Usijali, kwani wale watu walikuwa kina nani? Rashidi hakujibu. Kibo akaingilia. Rashidi? Rashidi ana maadui wengi kuliko hata wanasiasa. Sandra akamwangalia Rashidi kwa macho ya mashaka. Hivi Rashidi, ni kweli unatembea na wake za watu? Kulikuwa na ukimya mfupi. Rashidi aliinama huku akionyesha hali ya masikitiko. Watu wanaongea sana. Lakini Sandra hakuridhika. Alikuwa ameanza kuona upande mwingine wa maisha ya Rashidi, sio ule wa utani na maneno matamu aliyobarikiwa na Mwenyezi, kama yale muda wote aliyokuwa anayatoa gengeni na pale klabu, bali ule wa hatari, siri na matatizo. Walipofika nje ya nyumba ya Rashidi, ilikuwa tayari usiku mkubwa. Kibo alimshika bega. Mimi nimeshakuchoka. Kama kukushauri tu, nimechoka. Rashidi akavuta pumzi ndefu. Hata mimi sijui maisha yangu yanaendaje. Na hilo nalijua kabisa. Ila hutaki kubadilika. Rashidi, badilika. Kibo akaendelea. Leo umepigwa, kesho unaweza ukaumizwa zaidi. Maisha gani haya rafiki yangu? Mara ngapi nimekuwa nikikuhasa? Mara nyingi sana nimekuwa naongea na wewe. Tafadhali Rashidi, badilika. Kila kona ya mtaa muuza genge, muuza genge, muuza genge, muuza genge. Na unajisifia ya kwamba wewe ndo ule utamu uliokuwa kwenye asali. Sasa leo umekutana na vitamu zaidi eh? Rashidi akabaki kimya, kwa sababu kwa mara ya kwanza maneno ya Kibo yalikuwa yanaingia vizuri kichwani mwake. Baada ya wote kuondoka, aliingia chumbani kwake pole pole, akakaa kitandani huku akishika uso wake uliokuwa unauma. Kimya kikatawala chumba kizima. Hakukuwa na simu, hakukuwa na vicheko, hakukuwa na wanawake. Ilikuwa ni yeye peke yake na mawazo yake. Akaangalia kioo kidogo kilichokuwa ukutani. Uso wake ulikuwa umeshaharibika. Da, Alijisemea taratibu, kisha simu yake ikaingia ghafla. Ilikuwa ni Diana. Kwa sekunde moja alisita kupokea, lakini baadaye akaamua kuipokea. Hello? Mbona sauti yako ipo vibaya? Nimechoka. Diana akanyamaza kidogo, kisha akauliza, kuna mtu amekupiga? Rashidi akashtuka. Diana, umejuaje? Ninahisi. Kulikuwa kuna kitu kwenye sauti ya Diana kilichomfanya Rashidi ajisikie salama. Mambo yameharibika kidogo. Njoo kwangu sasa hivi. Ndiyo. Rashidi akabaki kimya. Sitaki ulale huko ukiwa hivyo. Maneno yale yalimgusa sana Rashidi. Hakuna aliyewahi kumjali namna ile. Na ndani ya dakika chache tayari alikuwa njiani kuelekea kwenye apartment ya Diana. Alisahau yote, alisahau kipigo. Hakujua kama ni mtu wa Diana ambaye aliwatuma wale watu ama vipi. Yeye moja kwa moja alichukua uamuzi wa kwenda huko kwa Diana. Basi alipofika, Diana alimfungulia mlango. Alishtuka kweli. Mungu wangu, Rashidi! Basi ndipo akamvuta kwa ndani kwa haraka. Nani kafanya hivi? Eh? Ni story ndefu, Diana. Ni story ndefu mno. Basi Diana alimkaribisha kwenye sofa, kisha akaenda kuchukua maji ya uvuguvugu pamoja na kitambaa. Taratibu akaanza kumfuta damu iliyoganda usoni mwake. Na kila alipomgusa, Rashidi alijikuta anamtazama kwa namna ya tofauti. Kulikuwa na upole ndani yake, upole ambao hakuuona kwa mwanamke mwingine. Wewe unaishi maisha gani hasa? Diana aliuliza kwa huzuni. Rashidi alionekana kutabasamu kwa uchovu. Hata mimi sijui Diana. Diana alikaa pembeni yake. Mimi nilijua wewe ni mtu wa utani tu. Kumbe maisha yako yana maumivu namna hii. Kauli ile ilimgusa sana Rashidi, tena moja kwa moja kwenye moyo wake, kwa sababu ukweli ni kwamba chini ya tabasamu lake kulikuwa na mateso mengi, maisha ya kubangaiza, kutokuwa na mwelekeo na kujifanyia mwanaume mwenye furaha wakati ndani alikuwa amechoka. Kwa mara ya kwanza akaanza kumweleza ukweli wote Diana, baadhi ya maisha yake na namna alivyoanza kuuza genge akiwa bado mdogo, namna baba yake alivyoondoka nyumbani, namna mama yake alivyoteseka mpaka kufariki, na namna alivyojikuta akikua mtaani bila mtu wa kumwelekeza. Diana alikuwa anamsikiliza kwa ukimya wa hali ya juu. Macho yake yalikuwa yamejaa huruma. Pole sana, Rashidi akatikisa kichwa. Maisha ndio haya. Lakini ndani yake alihisi kama mzigo fulani umepungua, kwa sababu alikuwa ameongea ukweli kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Wakati huo huo, mtaa wa Kobuda ulikuwa umeanza kupata habari za kupigwa kwa Rashidi. Asubuhi yake watu walizungumza kila kona ya mtaa. Umesikia muuza genge kapigwa bwana? Nilijua tu siku moja atamkuta. Wanawake wa watu sio wa kuwachezea hata kidogo. Na habari hizo zilifika mpaka kwa Mama Asha alipokuwa amekaa sebuleni kwake akinywa chai. Jirani yake mmoja alimwambia, yule rafiki yako pale gengeni kapata kipigo huko. Mama Asha moyo wake ukashtuka sana. Kipigo? Ndiyo, wanasema kuna wanaume wamemvamia. Mama Asha hakumalizia chai, aliingia chumbani haraka na kumpigia simu Rashidi, lakini simu haikupokelewa. Wasiwasi ukaanza kumla. Kwa mara ya kwanza alihisi kama mambo yanaweza kuharibika vibaya. Kwenye apartment ya Diana asubuhi ilimkuta Rashidi bado amelala pale. Aliamka taratibu huku akihisi maumivu mwilini mwake.
Lakini alipofungua macho na kumuona Diana akiwa jikoni akimwandalia chai, alijisikia tofauti. Kulikuwa na amani ya ajabu ndani ya moyo wa Rashidi. Diana akageuka. Umeamkaje baba? Afadhali kidogo. Njoo ule kwanza. Basi walikaa mezani pamoja, na kwa muda mfupi Rashidi akajisahau kabisa kuwa alikuwa ametoka kwenye matatizo. Lakini wakati wanakunywa chai, simu ya Diana iliita. Alipoangalia skrini, uso wake ukabadilika. Huyo huyo jana? Diana akatikisa kichwa. Hapokei. Ngoja kwanza. Lakini simu iliendelea kuita mfululizo. Hatimaye akaipokea. Halo? Sauti ya upande wa pili ilikuwa kali sana kiasi kwamba hata Rashidi aliweza kusikia. Uko wapi? Nipo nyumbani. Peke yako? Diana akamtazama Rashidi kwa sekunde moja. Ndiyo. Mwanaume yule akaendelea kuongea. Aliongea kwa hasira, na kabla simu haijakatika alisema, nakuja hapo sasa hivi. Diana uso wake ukabadilika ghafla. Mungu wangu, nini tena hiki? Anakuja? Mapigo ya moyo wa Rashidi yakaanza kwenda kasi. Aisee, jamani, mimi huwezi kutoka mbele, atakuona. Na huyo anakujaga kama kishada. Haraka Diana akaanza kutembea huku na kule kwa wasiwasi mkubwa. Hii nyumba ina mlango mwingine? Upo wa nyuma, lakini walinzi wanaweza kukuona. Rashidi akashika kichwa. Mimi nimechoka jamani, nimechoka kujificha. Lakini muda huo huo honi ya gari ikasikika kwa nje. Wote wakatazamana. Huyo amefika huyo. Rashidi akasimama haraka. Kwa mara nyingine alikuwa anaingia kwenye hali ile ile ya hofu, lakini safari hii mambo yalikuwa mabaya zaidi, kwa sababu uso wake ulikuwa umevimba tayari, na akionekana yupo ndani itakuwaje? Usingekuwa mchezo. Diana alivuta haraka kuelekea chumba cha nyuma. Subiri hapa, nikikamatwa. Diana, nikikamatwa hapa. Usiongee hivyo bwana. Hatua nzito zikaanza kusikika sebuleni. Mlango ukafunguliwa kwa nguvu. Diana, we Diana! Sauti ya mwanaume ilikuja kwa hasira. Rashidi ndani ya chumba alikuwa anasikia kila kitu. Moyo wake ulikuwa ukidunda mpaka kahisi unaweza ukasikika kwa nje. Nini shida yako? Nataka ukweli. Ukweli gani? Una mwanaume hapa. Humo ndani kuna mwanaume. Basi kulikuwa na ukimya mfupi, kisha sauti ya mwanaume yule ikasema, mbona kuna vikombe viwili vya chai? Rashidi akafumba macho. Basi Rashidi akafumba macho, jasho jembamba likiendelea kumvuja. Alikuwa haelewi nini afanye. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Alihisi kama anaweza kusikika kabisa. Jasho lilianza kumtoka licha ya hisi ya chumba kile. Dakika zile zilionekana kama saa nzima. Kisha hatua zikaanza kuelekea upande wa vyumbani. Rashidi akaanza kuangalia dirishani. Alijua kabisa akikamatwa akiwa ndani ya nyumba ile mambo yangekuwa mabaya sana. Na kabla mlango haujafunguliwa kabisa, akasikia sauti ya Diana ikipaza, unanizalilisha jamani. Kulikuwa na mabishano, tena mabishano makali, na huo ukawa muda wa Rashidi kufungua dirisha. Alifungua taratibu, akaruka nje. Ilikuwa ni kama ghorofa moja. Hivyo alivyoruka nje, alitua vibaya kutokana na maumivu ya jana. Mkono uliumia, Alionekana kama kuumia, lakini hakusimama. Alikimbia kupitia nyuma ya apartmenti mpaka alipofika mbali. Aliposimama ndipo akavuta pumzi ndefu na kuangalia mkono wake pamoja na mguu aliokuwa anachechemea. Aise, moyo wake ulikuwa unadunda kwa nguvu, na hapo ndipo ukweli ulianza kumwingia vizuri. Maisha aliyokuwa anaishi hayakuwa tena ya mchezo, yangegeuka vita, na vita hivyo vilikuwa vinaanza kutimia. Basi Rashidi alitembea kwa haraka kupitia mitaa ya nyuma, huku moyo wake ukienda mbio. Jasho lilikuwa linamtoka licha ya upepo wa asubuhi uliokuwa ukivuma. Kila mtu aliyekuwa anapita karibu naye alikuwa akihisi kama anamwangalia yeye. Kichwa chake kilikuwa kinauma, mwili wake ulikuwa bado na majeraha ya kipigo cha jana. Lakini kilichomuuma zaidi ni akili yake. Kwa siku za karibuni, maisha yake yalikuwa yamebadilika sana. Kila siku ilikuwa ni hofu juu ya hofu, na alikuwa anajificha mara kwa mara, kudanganya, kukimbia. Maisha hayo yalimtesa sana, na bado wanawake walikuwa wanaendelea kumvuta. Alisimama pembeni mwa barabara, akavuta simu yake mfukoni. Kulikuwa na missed call kadhaa, moja kutoka kwa Mama Asha, mbili kutoka kwa Sandra na message moja kutoka kwa Neema. Alipoifungua, moyo wake ukashtuka kidogo. Nilisikia umepigwa. Pole. Jitunze. Rashidi alibaki akitazama meseji ile. Alitazama kwa muda. Neema alikuwa bado anamjali licha ya kila kitu, na jambo hilo lilimchanganya sana. Alipofika mtaani kwao, watu walikuwa wameanza shughuli za kawaida. Mamalishe walikuwa wanapika pika, daladala zilikuwa zinapiga honi, na vijana wa vijiweni walikuwa wanakata stori zao. Lakini alipopita, macho mengi yalikuwa yanamfuata. Huyo hapo huyo, kapona kipigo huyo, leo katulia. Rashidi alijifanya hasikii, akaenda moja kwa moja kwenye genge lake. Beka alipomwona alishtuka. Mzee, uso wako bado mbaya kiasi hichi? Niache kwanza, nimevurugwa. Una shida gani bosi wangu? Eh? Haya maisha gani haya kaka? Rashidi alijifanya kama hasikii vile. Akaenda moja kwa moja kwenye genge lake. Niache kwanza. Basi Kibo naye akafika muda mfupi baadaye akiwa amebeba chai. Alimwangalia Rashidi kwanza, tena kwa sekunde kadhaa. Kwa hiyo bado unaendelea? Kuendelea na nini tena mzee? Rashidi akakaa kwenye kigoda huku akishika kichwa chake. Sijui nifanye nini tena. Kibo akavuta pumzi ndefu. Mimi nakujua tangu zamani. Wewe ukiwa na amani, mimi naelewa. Lazima utafute matatizo, na huwezi kuvumilia kukaa bila matatizo. Kauli ile ilimuuma sana Rashidi, kwa sababu ndani yake alijua ilikuwa kweli. Mchana ulivyofika, biashara ilikuwa ya kawaida, lakini tofauti na siku nyingine. Rashidi hakuwa na nguvu za biashara. Wanawake waliokuwa wanapita walikuwa wanamcheki, lakini hakuwapa attention yoyote ile. Alikuwa busy na mambo yake, kichwani mwake mawazo mazito, na katikati ya mawazo hayo gari moja jeusi lilisimama pembeni ya genge lake. Rashidi alipoangalia vizuri, moyo wake ukashtuka. Ilikuwa gari ya mume wa Diana. Mlango ukafunguliwa, mwanaume yule akateremka, tena kwa taratibu, akiwa amevaa miwani nyeusi. Mtaa mzima ukawa kimya kidogo. Hata Kibo akasogea karibu, tena kwa tahadhari. Mwanaume yule alisimama mbele ya Rashidi. Wewe ndio Rashidi? Rashidi akameza mate. Ndiyo mimi.
Mwanaume yule akamwangalia kuanzia juu mpaka chini, kisha akasema kwa sauti ya chini lakini yenye ukali, nikukute tena karibu na Diana ndo utanielewa. Moyo wa Rashidi ukadunda kwa nguvu. Watu waliokuwa karibu wakaanza kusikiliza kwa makini, lakini mwanaume yule hakutaka makelele. Aliongea shoti, kisha akamsogelea kwa karibu zaidi. Usinilazimishe nikuharibie maisha yako. Kisha akarudi kwenye gari lake na kuondoka kimya. Basi hapo ndipo kimya kizito kikabaki pale gengeni. Beka alikuwa ametoa macho kama mjusi, Kibo akitikisa kichwa chake taratibu. Unaona sasa? Unaona? Rashidi hakujibu jambo lolote. Kwa mara ya kwanza alihisi aibu mbele ya watu wa mtaani, na ndani yake kitu fulani kilianza kuvunjika. Jioni hiyo hakutaka hata kufungua simu yake. Alijisikia kuchoka kila kitu. Alihisi kama maisha yake yalikuwa yanaanza kumzidi. Lakini usiku ulipofika, alianza kutembea peke yake ili kupunguza mawazo. Barabara za usiku zilikuwa na upepo mwanana, muziki wa mbali ulikuwa unasikika kutoka kwenye baa, na watu wachache walikuwa wanatembea huku na kule. Basi alikuwa amepita karibu na hosteli moja ya wanafunzi wa chuo, na hapo ndipo aliposikia sauti ikimuita, Rashi, Rashi. Akageuka. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwisho wa sehemu hii ya 4. Usikose katika sehemu ya 5. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic. Rashidi amekutana na mume wa Diana, ametishiwa huku akiwa ametoka kupigwa, lakini ghafla kuna mtu amemuita katika hosteli. Je, ni nani? Usikose katika mwendelezo wa sehemu ya 5. Mimi langu jina ni Mr. A Romantic. Asante na kwa heri.